Katika mwendelezo wake wa ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya EP4R, Jamhuri William amesema halmashauri ya mji wa Mafinga imeonyesha nia ya kuikamilisha miradi hiyo. Hivyo amempongeza mkurugenzi wa Mafinga mji na kumtaka kuikamilisha miradi hiyo ifikapo Februari 10 mwaka huu.
Kwa ujumla tumeona kazi iliyofanyika kwenye mji wa Mafinga, kazi ni kubwa sana. Kazi ya elimu imefanyika ambayo ni kubwa na ni nzuri. Tumeshuhudia madarasa mazuri yamejengwa, yanapendeza, lakini vile vile tumeshuhudia thamani ya fedha katika ujenzi huo. Hakuna siri. Hii imetokana na ushirikiano mzuri uliopo kati ya mkurugenzi pamoja na wakuu wake wa idara pamoja na waheshimiwa madiwani ambao wanasimamia halmashauri hii. Kama ambavyo mnajipanga kwenye miradi mingine, hili halitawashinda. Mjipange, kesho nipate mpango kazi, lakini vile vile baada ya mpango kazi kuandaliwa, mjitahidi sasa kukamilisha hayo mabwalo mawili.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Mafinga mji amekiri kupokea maagizo ya mkuu wa wilaya na kuahidi kuyatendea kazi ikiwemo kukamilisha ujenzi wa miradi hiyo kwa muda aliopewa.
Amekagua, ametoa maelekezo na sisi tumeyapokea na tunaanza kuyafanyia kazi. Tutawasilisha mpango kazi kesho kwa ajili ya umaliziaji wa majengo ya miradi ya EP4R yakiwemo mabwalo mawili katika shule ya moja likiwa katika shule ya sekondari Changarawe na lingine katika shule maalum ya msingi Makalala.
Mtazamaji, katika ziara hii ya mkuu wa wilaya ameendelea kukagua miradi mbalimbali ya EP4R inayotekelezwa katika wilaya hii na kuendelea kuwasihi wakurugenzi wote wa wilaya ya Mufindi na watendaji wao kwenye idara husika kuhakikisha miradi hiyo inakabidhiwa ifikapo Februari 10, vinginevyo hatua kali zitachukuliwa kwa atakayebainika kukwamisha miradi hiyo ya EP4R.